Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Maneno hayo tangu mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 11. Na yale mazungumzo yalikuwa kipekee sana, yalikuwa kipekee kwa sababu si kwamba mtu alikuwa dhaifu sana kusema kwamba huyu hawezi, na ilikuwa ni usiku wa kumkia siku ile ambayo ilikuwa inafuata, ambayo ilibidi tuenda hospitalini. Na tulipoenda hospitalini hatukukaa muda mrefu. Tulifika tu jioni tarehe 20, na kisha kesho yake Bwana akampumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakumbuka siku hiyo pia ilikuwa ya pekee kwetu na watoto wangu. Tulikuwepo huyu mwanangu wa kwanza Frida, tulikuwa naye, na mwanangu wa mwisho Amani. Ilijitokeza kwa ratiba ambayo sio kawaida ya kwenda hospitalini saa hizo, lakini nikajikuta na mimi tumeingia pale tuko watatu, na tulipokuwepo pale watatu tukamtazama, akatutazama, akafunga mkono, na ndiyo Bwana akakwenda kumpumzisha kwa amani. Bwana alimpumzisha kwa amani sana. Naomba usome haya maneno tuliyokuwa tunazungumza na mke wangu. Mimi nikiwa nayasoma na yeye akiyapokea kwa furaha tu, akisema amina, oh, ni mwema. Kwa hiyo haya yote yananifanya kujisikia vizuri.
Zaburi ya 37. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao batili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Kila wakati nilipokuwa nazungumza alikuwa anajibu kwa furaha kweli kweli.
Naye atakupa haja ya moyo wako, naye atafanya.
Amina.
Atatokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri.
Na wakati alikuwa anasema asante.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya, maana watenda mabaya wataharibiwa. Bali wamngojea Bwana ndio watakaorithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Mstari wa 11. Hatakuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hatakuwapo. Bali wenye upole watarithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Haleluya. Uzuri huu yananifanya mimi kuwa na ujasiri, kujisikia vizuri kwamba mimi kwa saa hizi ninalo jambo la kufanya, nalo ninamshukuru Mungu. Zaburi sura ile ya 107 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 107 mstari wa kwanza.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.